Huwezi kuomba kwa jina la mtu mwingine yoyote, ila sikukatazi kwa sababu imani yako sio yangu. Ila nakufundisha achana na hizo habari. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Bikira Maria ni mtakatifu sana, tena sana. Mno, amebeba Masihi wa Bwana tumboni kwa miezi 9. Miezi 9 na uchungu wote aliupata. Sasa Bikira Maria amemaliza kazi yake, anaenda mbinguni kupumzika kwa Bwana. Mimi ambaye umeniona leo hapa, mimi nimembeba Yesu sio miezi 9, ni zaidi ya miezi 9 na naenda naye kila siku. Kwa hiyo tunafanana kwenye ubebaji. Tena mimi nimezidi. Kwani Yesu akisema kwamba ukimpokea anaingia wapi? Sasa anaingia ndani yako. Kwa hiyo wewe kila siku umembeba. Unajua, ngoja nikwambie siri usiyojua. Ukimbeba Yesu kuna riski kubwa. Kwa sababu wewe unatakiwa uache ulevi, pombe zilikuwa ni nzuri baba. Unalewa, unaangukia na watu na unatukana watu. Hivi vitu unatakiwa uache kwa sababu umebeba nani? Yesu. Umenielewa? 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 Inabidi uache kwenda disco. Hizo ni gharama sasa ambazo mimi nimezibeba. Nataka nisiende wapi? Disco. Inabidi nisiende. Napenda kabisa disco. Yaani nikiona pale watu wanajiacha hivi. Na mimi naona nikajimwage. Lakini sasa inabidi sasa kwa sababu ndani yangu yupo Yesu, inabidi niache, nikate. Ndio maana nilikwambia kutahiriwa Jumapili iliyopita. Kwamba unatahiriwa, wale unauvua mwili wa mambo mbalimbali unauvua. Hiyo ni gharama. Kwa sababu nini? Umembeba Yesu Kristo. Amen. Amen. Sasa hii ni gharama kubwa. Kwa hiyo usiseme kwamba Mariamu ananizidi. Hapana. Hapana. Amefanya kazi yake kwa wakati wake. Kama na mimi nikimaliza kazi yangu, kwa sababu nyinyi msimpo hapa, nyinyi mtakuwepo. Kanisa la Ufufuo na Uzima Zanzibar itakuwepo hata mimi baada ya kuondoka. Sasa je, kwamba mimi nikishakuja kufa, akina Eliza waanze hapa kwa jina la Aleni utoke pepo, atatoka hata pepo atatoka. Sasa kwa nini? Umelogwa akili. Na unakuta ni mababa mazima wengine wana vitambi na vinani vichwa vya vipara kabisa, unajua sawa na akili. Lakini wamebeba sanamu juu wanatembea nayo. Unajua hawa jamaa wana akili kweli hawa? Kwa sababu Mungu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko sanamu. Biblia inasema kwamba zile sanamu zina macho lakini hazioni, zina midomo lakini haziongei, zina masikio lakini hazisikii, hata ukizisemesha haziwezi kukujibu. Mungu yuko mbinguni anayejibu na yuko ndani yangu anayenipigania. Huyo ndio anayemuomba. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu, unajua Mungu wangu ni mkubwa sana. Ndio maana napata hasira ninapotuona maisha yetu yamekuwa magumu hivi, napata hasira sana. Amen.
Amen.
Hebu simama mbele za Bwana. Nataka tuombe. Simama mbele za Bwana. Vyombo leo vimetusumbua sana.